Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo kama kichwa cha habari kinavyoeleza hapo juu kwamba hayupo ambaye amesoma aya hii, amesoma sura hizi saba. Hayupo ambaye ameomba kwa sura hizi saba alafu Mwenyezi Mungu asimjibu. Hayupo. Narudia, hayupo aliyesoma, hayupo aliyeomba kwa sura hizi saba kisha Mwenyezi Mungu asimjibu. Hayupo. Na kama hauamini hilo, ndugu yangu katika imani, nenda kafanye kuanzia sasa, tena kuanzia leo, na wewe nenda kafanye. Nenda kafanye. Nenda kafanye, utaona muujiza na maajabu yake. Mimi nitakutajia ni sura gani hizo ambazo kwamba ninakwenda kuzieleza siku ya leo. Cha msingi tu, kaa tayari, kuwa hadhiri, andaa karatasi yako na kalamu yako ili uweze kuziandika na uweze kwenda kuzifanyia kazi sura hizi. Ni muhimu sana kuzifahamu na kuzijua ili mradi uwe unazisoma pale nyumbani kwako. Na nitakutajia ni nzuri siku gani ukawa unafanya kazi hii au unafanya kisomo hiki. Nitakutajia masiku maalum ambayo utakwenda kufanya kisomo hiki na utakwenda kuzisoma sura hizi. Ni nzuri sana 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 sana, ila kwa watu wenye akili. Mara nyingi nazungumza kwa watu wenye akili kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu wengine vitu kama hivi vikipita huwa wanavipuuza na viangalia alafu wanapuuza, lakini wale wenye akili huwa wanavichukua alafu wanakwenda kuvifanyia kazi. Siku zote wale ambao wanaifanyia kazi wanapiga sana simu kueleza matokeo yake na kueleza hali zilivyo baada wao kutumia vile ambavyo sisi tunavielekeza hapa. Kwa hiyo ndio mara nyingi huwa ninapenda kuzungumza sana na wale wenye akili, wale ulil albabi, wale wenye akili ndio napenda kuzungumza nao mara kwa mara jambo ama swala kama hili. Sasa leo tunakwenda kuziangalia sura saba, sura saba ambazo hizi hayupo aliyoomba kwa sura hizi alafu Mwenyezi Mungu asimjibu. Hayupo. Hayupo. Hayupo, hayupo, hayupo. Na halotokea. Nenda wewe kafanye kuanzia leo, inshallah utakwenda kuona maajabu yake na utakwenda kuona muujiza wake. Na hapa kabla sijakuletea hizi sura kuambia ni sura gani, niwatangazie tena kwamba leo ni siku ya Jumapili inshallah, na leo tumetangaza tutakuwa na dua maalumu majira saa 4 usiku kwa ajili ya kuomba riziki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama na wewe unapenda kushiriki katika dua hiyo, kazi yako ni kutuma tu majina yako katika namba yangu ya WhatsApp, tutakuunganisha katika dua hiyo. Namba ya WhatsApp ni 0793 052 052, 0793 052 052. Inshallah, sasa twende tukaziangalie hizi sura ambazo mja kama ataomba kwazo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa. Lakini kwanza kabisa tuanze na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kalimatani, maneno mawili, maneno mawili, khafifatani fil lisani, maneno haya ni mawili, ni mepesi sana katika ulimi, mepesi sana katika ulimi. Thaqilatani fil mizani, lakini maneno haya ni mazito katika mizani, ni mazito katika mizani. Thaqilatani, maneno mawili, khafifatani fil lisani, ni mepesi, ni hafifu katika ulimi, fil lisani, katika ulimi. Thaqilatani fil mizani, lakini maneno haya ni mazito katika mizani. Habibatani ila Rahman, na maneno haya Mwenyezi Mungu anayapenda sana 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 sana. Yepi hayo? Ni subhanallah wa bihamdi, maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda sana. Mwenyezi Mungu anayapenda sana. Sasa leo tunakwenda kuziangalia sura saba ambazo hizi zimeanza kwa kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu, ukiwa na haja yako, ukiwa na jambo lako, kaa kitako chini, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako, alafu zisome sura hizi mara saba. Zisome sura hizi mara saba. Mara saba. Na maana kwamba kila moja utaisoma mara moja, kila moja utaisoma mara moja, na utapomaliza kuisoma mara moja sura moja, Pale unamwambia Mungu haja yako, unamwambia Mungu haja yako. Alafu ukisoma, ukianza sura ya kwanza na bismillah, mfano labda ukaanza sura ya kwanza na bismillah, basi zile zinazofuatia zile usisome bismillah, ziendeleze kama zilivyo zile sura zenyewe. Mfano nianze kukutajia hapa, sura ya kwanza kabisa ni Surati Isra. Surati Al-Isra imeanza kwa kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii imeanza subhanalladhi biyadihi subhanalladhi asra bi'abdihi laila, imeanza hivyo subhanallah, subhanalladhi. Hii utakapoanza nayo, kwa maana utaanza na bismillahir rahmanir rahim. Baada ya hii kuimaliza kuisoma, mwishoni pale sasa mwambie Mwenyezi Mungu shida zako, mwambie Mwenyezi Mungu. Ukimaliza hapo unakwenda sura ya pili katika zile sura saba zilizoanza kwa kumsabihi Mwenyezi Mungu, ambayo ni Sura Al-Hadidi. Imeanza kwa sabaha lillahi ma fi samawati, utaisoma nayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukimaliza utamwambia tena Mwenyezi Mungu zile haja zako. Ukimaliza hapo utasoma sura ya tatu ambayo ni Suratul Hashr, ambayo nayo imeanza ni sabaha lillahi ma fi samawati, utasoma unasoma mpaka mwisho. Ukifika mwisho unamwambia Mwenyezi Mungu haja yako, Rabbi na kadhaa, ya Rabbi na shida kadhaa. Ukimaliza hapo utasoma sura ya 4 ambayo ni surati Taghabun. Imeanza kwa sabaha lillahi ma fi samawati, unakwenda nayo hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukimaliza hapo unamwambia Mwenyezi Mungu haja zako. Ukitoka hapo na kwenda katika surati Al-Hashr ambayo ni sura ya 5. Imeanza vile vile kwa sabaha lillahi ma fi, utasoma mwanzo mpaka mwisho. Ukianza hapo utamwambia Mwenyezi Mungu haja yako. Ndugu yangu, wallahi lazim, kama utafanya hivi, kama utasoma na ukamwambia Mungu haja zako katika sura hizi, hakuna aliyeomba kwa sura hizi alafu akakosa, hakuna, hayupo, hayupo. Ukimaliza Al-Hashr utakuja surati Al-Jumaa. Hii imeanza yusabbihu lillahi, zote zingine zimeanza kwa sabaha, lakini hii imeanza yusabbihu lillahi, na utaisoma mpaka mwisho. Ukifika mwisho utamwambia Mwenyezi Mungu haja zako. Baada ya hapo utasoma sura ya mwisho ya 7 ambayo ni sura Al-A'la, ni sabbih isma rabbikal a'la. Utaisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukishika mwisho basi mwambie Mwenyezi Mungu haja zako. Lakini sasa kabla haujaanza kusoma sura hizi 7, jambo la mwanzo kabisa utaanza na istighfari mara 100. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Ukimaliza mara 100 utakuja kusema subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Utakwenda nalo neno hilo mara 100. Ukimaliza ndio utaanza kusoma hii sura. Kila baada ya sura utamwambia Mungu haja zako, kila baada ya sura. Mwishoni kabisa utamswalia Mtume Muhammad mara 100. Tena chukua ile swala fupi tu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ufanye mara 100. Wallahi narudia tena, hakuna aliyeomba dua kupitia sura hizi alafu Mungu hakumjibu, hayupo. Kama hauamini ndugu yangu, hebu nenda kaanze kuanzia leo, nenda kaanze kuanzia leo, alafu utakwenda kuona maajabu na muujiza wa sura hizi ambazo zimeanza kwa kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakupa hii ndugu yangu leo kama zawadi, chukue na nenda kaifanyie kazi. Inshallah utakwenda kuona muujiza na maajabu ya sura hizi 7 ambazo leo tumekwenda kuzieleza hapa. Kama mwenyewe utakuwa uwezi kusoma, basi mtafute maalimu, mtafute ustadhi, mwambie nisomee sura 7 zilizoanza kwa kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nina haja zangu kadha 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 kadha, na mwambie kila baada ya sura nitamwambia Mwenyezi Mungu shida zako. Labda lile eneo unalokaa kama hakuna maalimu, hakuna ustadhi, unaweza kumtafuta tali kwa mbali na akakusomea, na si lazima mwenyewe uwepo pale pale. Hata kama wewe uko sehemu nyingine, uko sehemu nyingine, anaweza akakufanyia dua hii, wala hakuna mushkeli wa aina yoyote ile. Inshallah tukutane katika darasa lijalo la adhkari na dua. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.